Ndio hicho nakwambia, kabla ya kutengeneza. Jamani, huyu mtu kabla ya kutengeneza uwanja alitakiwa kwanza atengeneze timu.
Una uwanja wa kuchezea msimu huu?
Alafu ndio arudi. Si ndio hiyo pointi moja nimechukua hapo.
Uwanja wa kuchezea kwenye mechi unao?
Mimi sina, natumia uwanja wako wewe, na naishukuru halmashauri ya Kinondoni.
Unatumia uwanja gani? Ishukuru halmashauri. Nenda, rudi Tanga.
Naishukuru halmashauri ya Kinondoni imetutengenezea uwanja, vilabu vya mpira tunakuja kucheza.
Mwakidila anakusubiria, Mwakidila tuache Kinondoni yetu kwanza. Nenda, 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 Mwakidila anakusubiria. Asalamu alaykum.
Bwana, kwa mujibu wa El Sabri huna timu.
Kwanza kwa wale wote ambao mmekuja kuangalia mpira mmeona uhalisia. Tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Tumefika kwenye goli lao mara nyingi kuliko wao. Lakini pia tumepossess mpira mara nyingi kuliko wao. Kwa kwenye swala la mpira wa wazi kila mtu ameona namna ambavyo tumecheza na kila mtu amevutiwa. Lakini kwenye football kuna mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Inawezekana na nyie mkawa mashahidi mwa hayo mambo ambayo mmeona yametokea, lakini sisi kama club tumelimaliza, mechi imeisha. Focus na malengo yetu kwenye mchezo wetu ambao unafuata dhidi ya Singida Black Stars.
Chukuchuku, hujatuweka sawa mambo yapi ambayo unasema kwamba inawezekana sisi tumeyaona ni yapi?
Ziko vitu vidogo vidogo vilikuwa vinatokea kwenye mchezo, lakini ni vitu vya sehemu ya mpira wa miguu.
Watu waone.
Sisi kama KMC tumekubali matokeo, tumepata sare dhidi ya Coastal Union, tumeachana huo mchezo, tuna focus dhidi ya mchezo unaofuata.
Kwa mnahisi kwamba matokeo ya leo yamesababishwa na vitu fulani nje ya uwanja ambavyo ndio vimesababisha nyinyi mkapata pointi moja?
Kwani football si ni mkusanyiko wa matukio, a moment ndani ya pitch ndio zinaleta product ya mwisho ambayo tunasema matokeo ya mpira wa miguu. Moja moja ni product ya matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanatokea ndani ya uwanja, transition na vitu vingine ambavyo vinapelekea matokeo kuwa hivyo. Lakini nimesema hilo jambo limefanyaje? Hii mechi imefanyaje? Imeisha. Focus yetu ni mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars.
Kama mna kinyongo hivi.
Tuko sawa, tuko sawa. Pointi moja, hata msimu uliopita tulianza na pointi moja dhidi ya Namungo, lakini tulimaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo hii ni moja tumeanza nayo, tutakusanya nyingi zaidi na tutaamini msimu huu tunamaliza tena nafasi za juu ambazo tulikuwa tunazikusudia.
Msemaji, hawa ni Coast ambao mmetoka nao sare, mnaenda dhidi ya Singida na tunafahamu ubora wao. Utakuwa kwema kweli shehe?
Last season ilikuwa hivyo hivyo, tulitoka sare na timu gani tulifungwa 5 na Azam. Mechi iliyofuata ilikuwa ni dhidi ya Singida Black Stars. Walikuwa wanaitwa Singida Big Stars. Tulikwenda Karatu, mnakumbuka? Matokeo ya ile mechi mnayo? Si mnayakumbuka? Kwa sisi hatuogopi as long as wao wamesajili wachezaji 30 na sisi tumesajili wachezaji 30. Kwenye pitch wanaingia wachezaji 11 kwao, wachezaji 11 kwetu. Mwalimu ambaye ataandaa mbinu zake vizuri, wachezaji ambao wataamka vizuri kwenye siku ya mchezo ndio atakwenda kutoa matokeo chanya. Kwa hiyo sisi hatuangalii majina, hatuangalii ukubwa wa majina ya wachezaji, tunaangalia ni siku ya mchezo husika, approach za walimu na namna ambavyo wachezaji watakuwa wameamka na kutimiza majukumu yao.
Bila shaka baada ya hiki ambacho kimetokea na nyinyi mnakubali sasa kweli ligi imeanza.
Of course ligi imeanza kwa sababu mchezo timu kama Coast ni timu za kuchukua alama 3. Lakini kwa bahati mbaya tumepata alama moja. Na mwangalie Abasi alivyokuja anaongea, ana furaha. Umeona furaha alikuwa nayo Abasi? Tazama na body language ambayo niko nayo mimi, unaona ni watu wawili ambao tulikuwa na malengo tofauti. Sisi tulikuwa tunahitaji alama 3. Wao walikuja ku draw, kutafuta alama moja. Wameweka timu nyuma kwa dakika takriban 80. Wamekuja kufunguka mwishoni wakaja kupata bao, lakini ni timu ambayo iko kwenye daraja ya kulifunga. Kwa bahati nzuri wamepata sare, tutakutana kwenye second round.
Asante.
Chukuchuku, ndio mnafungua uwanja kwa mara ya kwanza kabisa, mnatoka suluhu. Waswahili wanasema ni kama mnaanza na bahati mbaya, hatuwezi kusema ni mkosi, ni bahati mbaya.
Hii alama moja hii nitakukumbusha msimu ukiwa unaisha.
Inatoa tafsiri gani?
Alama moja inaweza ikamfanya mtu akashuka daraja. Alama moja inaweza kumfanya mtu akawa bingwa. Alama moja inaweza kumfanya mtu akacheza playoff. Kwa alama moja ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Tumeipata hii moja, tunatafuta zingine. Sasa hivi tumecheza mchezo mmoja, bado michezo 29. Kuna alama 3 mara 29 tunazitafuta. Tunaamini kwenye hii michezo 29 tutapata alama ambazo zitatufanya tuwanie nafasi ambayo sisi tunaitaka.
Mmemisi Awesu Awesu na Waziri Junior leo?
Kumisi unamaanishaje?
Kwa ulivyoiangalia mechi.
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri, pengo lake haliwezi kuzibwa na mchezaji mwingine kwa sababu hatuwezi kumpata Awesu Awesu kama yule. Si unaelewa? Tunatafuta mtu ambaye anaweza kaingia kwenye system na namna ambavyo sisi tunacheza sasa hivi. Mwalimu ameshaipata hiyo system, umeona leo Ibrahim Mao amecheza namba 10 na amescore, si ndio? Ya, kwa hiyo tunakwenda taratibu taratibu. Tumeingiza wachezaji, maingizo wachezaji 7. Kwa hiyo tunasubiri taratibu taratibu wataingia kwenye system. Sisi tunaamini football ni it's all about system. Namna ambavyo mwalimu ataiandaa timu ndio namna ambavyo timu itaperform. Leo tumecheza Hatujacheza vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Tumepata alama moja, tuna focus mchezo unaofuata.
Nikikunukuu umesema umebaki basi dakika 80. Umefanyika jioni na wamepata goli moja. Haikupi ishara kwamba pengine ukuta wenu mkutana timu ambayo inafunga kuanzia dakika ya kwanza mnaweza mkapokea goli nyingi?
Tumefungwa goli kwenye muundo gani wa mchezo? Kwenye set piece, ndio? Kwenye set piece, sio? Sisi tumefunga goli kwenye open play, si ndio? Kwa hiyo walisubiria mpaka wapate set piece aina ya vile ndio wapate bao. Lakini kama wangeamua kutafuta mabao kwenye open play, tungecheza hapa hadi kesho kutwa, wasingeweza kupata bao. Kwa sisi tunaamini defense yetu iko vizuri, makosa ambayo yametokea ni makosa ya mchezo, sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Hili limeisha kama nilivyosema awali. Tujiandae na mchezo ujao dhidi ya Black Stars, na baada ya hapo tutarejea tena Mwenge, na wakaribisha mje tena Mwenge ndugu zangu.
Chukuchuku kwa mchezo huu, manake ndio mchezo wa kwanza. Malengo yenu kama KMC msimu huu ni yapi?
Malengo ni kama ilivyokuwa msimu uliopita. Malengo yetu ni kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya 5. Matamanio yetu msimu huu ni kumaliza nafasi 4 za juu ili tutimize malengo ya kucheza mashindano ya kimataifa. Special Confederation kwetu itakuwa inatosha kabisa.
Masanza akitamba sana kuelekea katika mchezo wenu unaokuja. Je, kama una nini kumwambia?
Masanza kwa bahati mbaya mnaongelea mtu ambaye ameishi kwenye industry ya mpira kwa miaka miwili tu au mitatu. Sawa eh?
Kwa haujui
Sisi tumeishi kwenye mpira takriban mwaka wa 10 huu. Tunajua namna ambavyo mpira unaendeshwa. Majina hayachezi. Mwambie Bwana Masanza ameanza kufuatilia mpira 2021, ana miaka mingi ya kujifunza. Hata ndugu yangu Jadu amfikie. Jadu yupo kwenye hii game takriban mwaka wa 7. Amezunguka media 8.
Jadu ni mkongwe.
Hey, amezunguka media 8. Masanza amfikie hata Jadu.
Tuanze kumdai mafao.
Sijamzungumzia kuhusu Morris. Sijamzungumzia kabisa kuhusu Morris.
Mori.
Sasa kwa hiyo Masanza akiwa anaongelea masuala ya mpira, chukueni miaka 3 nyuma ndio hapo.
Ni mgeni sana.
Mata maswali mkiwa mnamuuliza, mkimuuliza siku unamjua Godfrey Bon, atakimbia. Ukimwambia Shadrack Nsajigwa atakimbia mbio kwa sababu hajawahi kumuona akicheza, hajawahi kuona mpira uliokuwa unachezwa zamani. Yeye anawajua sasa hivi hawa kina Israel Mwenda, kina Awesu Awesu, wachezaji wa miaka hii. Kwa hiyo Masanza dawa yake iko jikoni, tutakutana pale Liti.
Mwenyewe anakuambia kakichafua sana championship huko Masanza.
Nani? Championship kwenye timu gani?
Eh?
Yeye ndo anacheza?
Anajua yeye kwenye
Yeye ndo mchezaji au msemaji?
Ni msemaji.
usemaji
Nyie championship mlikuwa mnamuhoji yule? Mtafutieni clip ambayo mnamuhoji Masanza yuko championship. Wewe hujafanya interview na mimi nikiwa mchambuzi?
Hakuwa maarufu. Alikuwa
Na kuuliza Morris, hujafanya interview na mimi nikiwa mchambuzi?
nimefanya
yeye hakuwa maarufu kipindi hicho.
Jadu, kufanya interview na mimi nikiwa mchambuzi?
nyingi sana.
Kwa mimi mpira na uishi, na ujua na nauishi. Kwa hiyo Masanza kwenye game ni mpya, tena mwambieni asinene akamala, Wazaramo tunasema asinene akamala, asubirie tutakutana Liti.
au kwa kuwa wewe championship.
Ikitokea umefungwa na Masanza.
Na nani? Last season tulivyokuwa Karatu, Masanza aliniahidi milioni 1. Nikipata tu sare. Baada ya hapo mechi ilivyoisha alikuwa ni mtu wa kwanza kupanda kwenye basi. Haijai kutokea. Afisa habari ndo mtu wa kwanza kupanda kwenye basi. Namuahidi Masanza. Kama atanifunga hiyo mechi pale Liti, si ni muahidi niende. Ile Buchuti alimuahidi Ally Kamwe dada yake. Mimi hizo akili sina. Mimi Masanza nitamtoa Dina siku hiyo. Atachagua chakula ambacho anataka kula.
Ni sahihi mwanaume kumtoa mwanaume mwenzie dina?
Nitamtoa Dina, kijana wangu yule.